Ile ndio Simba bora. Basi sawa. Yanga bingwa tena.
Eh?
Kama Simba ile ndio bora.
Uliona alivyokiwasha?
Ndio nasema Simba ile si ndio bora mnaosema nyinyi. Hiyo wamekiwasha kwa sababu wameng'ata meno. Simba anakwenda kukutana na TRA. Sawa? Simba anakwenda kukutana na Singida Black Stars. Simba anakwenda kukutana na Pamba Mwanza. Simba anarudi na TRA tena Dar es Salaam. Katika hizi mechi nne. Katika hizi mechi nne kuna mechi mbili Simba anakwenda kupoteza.
Kwenye mechi nne.
Katika hizi mechi nne nilizokutajia. Na
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
Machange Junior, tumeshuhudia dabi. Dabi ikaenda kupigwa Guantanamo. Nyapara akatoka na jezi yake ya Nyapara. Hiyo sio story. Story kubwa ni Yanga bila Pacome. Tumeshuhudia Yanga kama bila Pacome kuna vitu vinapotea ama kuna ubora wa Yanga unashuka.
Nadhani ukisema ubora wa Yanga unashuka unakosea. Mamelodi Sundowns wamecheza na Yanga ikiwa haina Pacome, ikiwa haina Aucho, ikiwa haina Aziz Ki. No, ikiwa haina Aucho, ikiwa haina Pacome, sio? Na ilikosa wachezaji wengi sana. Lakini tulimuona mtu kama Mkude, mtu kama Mudathir Yahya na wengine wengi. Kwa hiyo bado Yanga bila Pacome bado inaweza kucheza vizuri. Tatizo unacheza na nani na huyo mtu unayecheza naye ana ugwadu kiasi gani? Umeelewa? Simba walikuja wameikamia mechi. Na ndio maana walipopata sare nadhani walifanya mpaka sherehe, na kwa test nilizopewa wachezaji pia walipewa mapumziko. Leo tunavyozungumza ndo wameanza safari kuelekea kwenda kukutana na timu ambayo maandalizi ya kwenda kukutana na timu ambayo anakutana nayo. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hawa walikuwa wamejipanga, na timu kubwa siku zote inakuwa na option mbili. Hii mechi ni ngumu na imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tutulize tempa yetu, tusipoteze mchezo, tupate walau draw. Ndicho kilichotokea. Na kama mwamuzi angekuwa sahihi pande zote mbili, Yanga angepata goli moja na Simba angepata goli moja, bado angekuwa draw vile vile. Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga bado ni timu bora. Na ndio maana kila timu inayokutana na Yanga, wewe wakati Simba wametoa draw na Singida uliwaona wakishangilia?
Hapana.
Walikuwa wamesikitika, uwanja mzima wamekaa kwenye madeli, hataki kuingia kwenye susa, hawataki kuzungumza na mtu yote, timu nzima pamoja na benchi la ufundi, sio? Kwa nini wanashangilia sare na Young African? Kwa sababu Young African ni klabu kubwa na imeshawasurubu zaidi ya mara sita. Hii ingekuwa ni mara ya saba. Na bado haijaondoa kwamba Simba amefungwa. Mara ya mwisho Simba kumfunga kuchukua pointi tatu, Simba kuchukua pointi tatu kwa Yanga. Bado mtangazaji Kikeke alikuwa BBC. Tulikuwa hatuna Crown Media. Yes. Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kuchukua pointi tatu, ndugu yangu Hans Rafael alikuwa Wasafi FM, wala hakuwa na gari. Sio kama unanielewa. Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kuchukua pointi tatu, Jemedari Saidi alikuwa ni Wasafi.
Alikuwa EFM.
Alikuwa EFM, sorry, alikuwa EFM. Jaribu kuangalia matukio nao kuonesha nayo. Mara ya mwisho wakati Simba, mara ya mwisho Simba kuchukua point kwa Yanga ama kuteseka, Faisal alikuwa bado anakula ugali na sukari.
Machange Junior,
Kwa hiyo katika haya yote unaweza kuona Simba wamepata sare wanashangilia, Yanga wanasema huyu kwa nini nimemkosa, nitakutana naye msimu ujao ama nitakutana naye mzunguko unaofuata, sio? Timu kubwa ndio inawaza kikubwa. Kama wangekuwa wanashabikia sare, basi hata Dodoma wangefanya sherehe na wangepeana mapumziko, lakini kwa sababu wamekutana na timu kubwa ambao ndo standard ambao wanaona kama nikimpiga huyu kwenye soka la Tanzania, huyu ndo standard yangu.
Kwenye kiti hicho hicho Machange Junior, ukatuahidi kuna mtu anaenda kula 6.
Sivyo bahati wametoshana nguvu.
Uliahidi?
Niliahidi. Wewe unafikiri kwa nini Yanga hajamfunga Simba? Simba alikuja ameng'ata meno. Simba alikuja ameamua kwamba sitaki kufungwa tena, nimechoka uteja. Wewe unafikiri, hebu badilisha ile pesi ambayo Simba alikuwa nayo, angekuwa nayo Yanga, Simba angefungwa goli ngapi? Zaidi ya 6 ninazokuambia. Kwa sababu Yanga ni katili, akipata mpenyo wa kukufumua na kufumua kweli kweli. Lakini angalia Simba ambavyo amekuja na pesi, ameweka silaha zake zote, amekuja kumuattack Yanga, lakini still bado unaona Yanga amekuwa comfortable, amezuia mashambulizi yake yote, ametengeneza heshima, amehold kikosi chake dakika zote 90 na mpira ukaisha vizuri. Ameondoka na pointi 1, tofauti ya pointi 5, Yanga bado yuko kileleni.
Tunaomba radhi mashabiki wa Simba sasa.
Unamwomba radhi mashabiki wa Simba kwa ajili ya nini?
Tumesema anafungwa 6.
Waendelee kusherehekea sare. Wakati mwingine huku anasema kwa nini nimepata sare, mwingine anasherehekea sare. Nataka msimu huu wote kuanzia sare hii, sare yote itakayopatikana, naomba washangilie hivyo hivyo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Simba anakwenda kukutana na TRA. Sawa? Simba anakwenda kukutana na Singida Black Stars. Simba anakwenda kukutana na Pamba Mwanza. Simba anarudi na TRA tena Dar es Salaam. Katika hizi mechi nne, kuna mechi mbili Simba anakwenda kupoteza.
Kwenye mechi nne.
Katika hizi mechi nne nilizokutajia. Na kupoteza kwake aidha adondoshe pointi, aondoke na pointi ogane sare, hii wafanye sherehe au afungwe kabisa. Kuna mechi moja katika hizi nne Simba lazima atagawana na mtu pointi.
Kuna watu wanasema uipendi Simba.
Sasa swala la kupenda Simba hayo ni mambo mengine. Mimi ni shabiki wa Manchester United, sio kwamba siipendi Arsenal wala siipendi Man City wala siipendi Barcelona, lakini napenda mpira mzuri.
Ila Simba unawachinja sana.
Na ndio maana kwani mara ngapi nimekaa hapa namsifia Josephine nani Ino Lwemba. Mara ngapi nimekaa namsifia?
Na amekichafua sana juzi.
Na ndo faida ya kuwa na wachezaji wazuri kama wale. Wasiwasi wangu mimi, Hussein Deruk yuko Simba kwa mkopo. Wewe unafikiri Mamelodi namuona Deruk amewaka na Mailo atamwacha? Aendelee kuwaka akiwa Simba na wakati kule kwao wanahitaji kuwa na beki bora zaidi. Neo Maema yuko kwa mkopo. Sio? Wachezaji wangapi wako kwa mkopo pale? Na ndivyo ambavyo Simba inakwenda kuharibika tena upya msimu ujao. Haya maneno yangu huwa mara nyingi ni kama watu wanaona kama nazungumza kwamba siipendi timu fulani, lakini nawafungua macho waweze kujua uhalisia. Huwezi kufurahia maisha ya mchepuko wakati una mke wako wa ndoa ndani. Tengeneza maisha yako ndani na familia yako, mchepuko mwache aende.
Kwamba
nyumba ndogo hazina faida, jenga kwenye nyumba kubwa ndipo baraka zilipo.
Kwamba Simba
wana wachezaji wengi wa mkopo
na wataondoka.
Na wataondoka, na wakishaondoka tunarudi kule kule tena kwenye mateso. Ndio maana nikwambia Simba hawana kikosi bora, wana wachezaji bora ambao hawajatengeneza kikosi bora bado. Haya maneno yangu sio kwa nini watu huwa wanielewi.
Sio kama Simba imewaka. Mbona kuna mtu akasema Simba gari imewaka, gari bovu, alafu iko full tanki, haina breki.
Nimekutajia mechi hizi Kuna mechi ya Singida, kuna mechi ya TRA, alafu kuna mechi ya Pamba Mwanza, alafu anageuza na TRA anakuja naye Dar es Salaam.
4.
Katika hizi mechi nne ndio nitakuja kuuliza tena Simba imewaka au imewashwa.
Kama bado Simba ni mbovu.
Simba ni ile ile. Simba ni ile ile. Wameng'ata meno kwa Yanga kwa sababu watakuwa wateja kwa muda mrefu, wameamua kung'ata meno kwa Yanga.
Sio kama ile Simba ni bora.
Ile ndio Simba bora. Basi sawa. Yanga bingwa tena. Kama Simba ile ndio bora.
Unaona alivyokiwasha?
Ndio nasema Simba ile si ndio bora mnaosema nyinyi. Hiyo wamekiwasha kwa sababu wameng'ata meno. Mbona hawakukiwasha na Dodoma? Mbona hawakukiwasha na Mtibwa? Au umesahau?